Sasa tutasonga kwa leseni mpya. Hapa tutafanya uchunguzi. Tutafanya uchunguzi kutumia njia inaitwa tally kwa Kiingereza. Acha niwaonyeshe. Tally sijui vile ambavyo inaitwa kwa Kiswahili, lakini moja, kuna moja, mbili, moja, mbili, tatu. Hapa hii inamaanisha moja, hii inamaanisha mbili, tatu, nne, tano. Na hii kuna moja, mbili, sita, saba, nane, tisa, 10. Kwa hivyo ukiona hivi inamaanisha tano, si moja, mbili, tatu, nne, tano. Ukitumia hii njia. Wacha niwape mfano. Wacha tufanye tu swali. Hapa kuna watu walianza kuchagua vitafuno. Vitafuno pendwa. Kuna viazi karai, kuna samosa, kuna mandazi, kuna mahindi choma. Viazi karai ilipata kura ngapi? Samosa. Vitafuno pendwa ni favorite snack. Na hapa tume mahindi choma. Haya, tunauliza ni ngapi ilipata kura zaidi? Ni gani ilipata kura zaidi? Kura zaidi. Gani ilipata kura zaidi? Samosa ndio ilipata kura zaidi. Haya. Ni gani inapendwa zaidi basi? Pia bado ni samosa. Ni gani haipendwi? Au ni gani ilipata kura chini? Kura chache. Tutasema zinaitwa kura chache kwa Kiswahili sanifu. Gani ndio ilipata kura chache? Mandazi. Haya, tunaulizwa ni wangapi walichagua viazi karai na mahindi choma? Haya, viazi karai na mahindi choma. Viazi karai zilichaguliwa na watu 1, 2, 3, 4, alafu juu imefanyiwa hivyo ni 5. Samosa ilikuwa na 1, 2, 3, 4, alafu 5, alafu 6, 7. Mandazi 1, 2, 3. Mahindi choma 4. Kwa hivyo tunauliza wangapi walichagua viazi karai na mahindi choma? Ni 5 ongeza 4, kwa hivyo ni 9. Watu 9. Haya, tunaulizwa kuna watu wangapi? Watu wangapi walipiga kura kwa jumla? Tutaongeza 5 ongeza hapa tunahitaji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tushaongeza hizi mbili. Hizi mbili. Kwa hivyo hatutazihesabu tena. Kutoka hapo tunaongeza hizi mbili. 7 ongeza 3, 10. 10 ongeza 9. Umeona kile ambacho nimefanya? Hilo ndo jibu. Kuna watu 19. Acha tufanye, tusonge kwa na hilo limeishia hapo, asanteni.